Yes, hello guys, welcome to the YouTube channel. And today guys, acha tu tuseme siku sio mzuri, sio mbaya. Guys manze, penye tuko hapa, tuko place hata tumerudi ile place yenye tulikuwa ile siku. Tutaka kujua penye Malik alipelekwa. So nataka tuangalie huku chini kwa hizi msitu huku hivi, tuone kama tunaweza pata Malik. Kama tutampata tutaita Sheikh. Juu Sheikh ndiye alituambia mahali kijana amepelekwa, na niko sure penye kijana amepelekwa ndio penye mtoto amepelekwa. So Hawa, najua inauma sana. Na unajua jana Sheikh aliombea Malik. So after kuombea Malik tukajua Malik amepona, but definitely things hazikuwork. Malik alichukuliwa tena. So we don't know mwenye alichukua Malik ni nani. We don't know kama ni Sumeya, ni mamake, ama Malik pia kwa hiyo squad ya kupotea. Hapo ndio sasa bado hatujui.
Sumeya pia mimi naona ni kama hata yako kwa hiyo skodi juu alinitokea.
Sumeya alikutokea? Aliapia?
Aliapia mbele yangu. Akaniambia ati sisi hatutawaacha, mtoto wako tutamtoa kafara. Na Malik nda make sure amenioa hata yeye pia kwa mmoja wetu.
So wanataka Malik awe Sumeya by force. But Malik, unajua Malik, mi kulingana venye nilikuwa namuona ni kama yuko possess. But ni kama mamake ndiye alimfanya kwa bubu, kufanya kwa bubu so that asiseme kila kitu, si ndio? So guys,
sasa mimi niko tu hapa.
Na umejua
Tushafika. Mimi naomba tu nisaidie tuweze kutembea huku ndani, tuwatafute juu tunaweza enda hivyo maybe niwapate ama nipate hata mtoto wangu na Malik. Juu sasa mimi mali mnaniona sina family. Wote walishachukuliwa na hawa wachawi. Na mimi sijui wanataka nini kwangu. So mi mali tu niko, mi nataka tu nisaidie juu sina mtu mwingine wa kunisaidia. Ni wewe tu.
So mi nitakusaidia but though huko umejua hadi mimi naogopa kwa sababu umejua tuko tu wawili peke yetu. Unaona? Tuko tu wawili peke yetu na hii umejua hii ni barabara inapita. Sasa ukitoka kwa barabara ndio unaingia huko kwa msitu. But okay, mimi nitakusaidia kumtafuta. And najua tutampata. Tutampata.
Naomba tu Mungu.
Na tukimpata make sure hatumrudishi. Nafaa tumpeleke tu direct mpaka kwa church. Sawa.
So guys, wenye mko hapo, unajua tuna serve tu one God, hakuna mwenye na serve different God, ni mmoja tu. So mali mko, mimi naomba tu mniombee, msinisahau kwa maombi yenu. Ikiwa wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu, wote tu ni watu mmoja, sisi ni mandugu na madada. So msinisahau, mniweke kwa maombi yenu nyinyi wote, please, naomba.
So unajua bado nakumbuka njia, so tuteremke. So guys, acha tuone kama tutapata Malik leo, umejua? But ni sawa tu, unajua. Na nikuulize, unaweza kuwa hujabeba Quran?
Sijabeba. Sasa si unajua ulinichukua tu haraka haraka. Alafu nashake.
Madam, mambo?
Poa.
Maybe nikikuuliza hii area hii, umeonako mvulana fulani amevaa kofia? Alafu alikuwa amevaa nguo gani?
Ako na jacket ya black na white.
Ako na jacket ya black na white hivi, alafu alikuwa na jeans na trouser na alikuwa na kofia brown brown hivi, sijui kama unaweza
Mi ule mwenye nimeona alikuwa amevaa jeans ya jeans tu ya kawaida, lakini kuna venye imeraruka raruka hivi.
Imeraruka raruka.
Alafu pia alikuwa na viatu za black. Na alikuwa ni kama alikuwa amekimbizwa tu akakuja akaanguka hapa hivi.
Alianguka wapi?
Hapa kwa hii maji, na ilikuwa masaa saa 1.
Unaweza kutuonyesha at least tuone hiyo place ndio unajua.
Sasa nilimpata kama anajipanguza panguza.
Okay.
Sasa venye sasa aliniona alitaka kunitishia, lakini mimi nikakuwa naogopa.
Ebu,
Nikakuwa nikipita mbio manake mimi nilikuwa nimetokea kazi hiyo time.
Okay.
Na hii ile ni kubaya.
Na hii unajua hadi
Hii area ni mbaya. Hata kuna madha mwingine alirepiwa pale na akawekelewa 99.
kuna madha alirepiwa pale.
Eh, hii area ni mbaya sana.
He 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 he. Unajua sasa alikuwa student.
Na alikuwa kwa student. Yeah.
Juu alafu tena unajua kuna siku tulikuwa huku tukapata uniform za kijana fulani.
Hapo pokuwa pabaya.
Na bag.
Eh.
Alikuwa missing.
Alafu unaona hii maji. Hii maji pia watoto wetu sana wanapenda sana kuchezea hapa. Wamekufia watoto wawili hapa.
Hii maji.
Hapa ndani. Hapa ndipo nilipata huyu kijana kama anapanguza kiatu.
Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa.
Alafu akaenda njia gani?
Alipita tu hivi. Kama nimeenda hivi.
Aliingia tu huku kwa hii msituni.
Na hii maji. Unasema alikuwa tu hapa.
Eh, nilimpata hapo kama anajaribu kujipanguza panguza na alikuwa na uchafu.
Alikuwa anajipanguza panguza.
Eh, alikuwa anajipanguza.
Ama ni yeye.
Sijui. Hebu tuende tu hivi.
Kozi huku
Tuende tumwangalie. Wewe unaonaje? Tuende tu to find out tujue.
si amesema alienda hivi.
Eh.
Wacha tumwangalie huku.
Sasa yuko hapa.
Wacha tumwangalie huku ndani.
Ni kijana wa shule ama?
Hapana, ni bwana ya huyu, ni bwana ya huyu.
Oh yeah, poleni.
Ni bwana yake. Ndio tunamtafuta.
Amedu?
Alipotea tu kwa nyumba.
Tumemkosa tu.
So sisi ndio tuna nini, at least tuko na evidence hapa. Hata tukienda police station tulitasema tumejaribu kumtafuta tukamkosa.
Eh, okay. Aki pole.
Sawa, asante.
Pole, utasaidika.
Ah.
Asante madam.
Okay.
Okay, acha tumwangalie huku. Hii ni mbaya sana. We,
Sasa huku.
msikia amesema ati huku walijaribu kurep mama fulani. Na nikuulize
Eh, hii sasa hii msituni ni mbaya. Ama ni huku. Njia ni gani? Unajua mimi sijui njia.
hizi ni nini?
Slippers.
Hata tusiguze, unajua saa hii. Unajua tunaweza guza kitu na ilete shida.
Eh, hata mimi nimeanza kuogopa sasa.
Si hadi mimi usikii venye naogopa, usikii venye wamesema tu huyo mama sijui alirepiwa sijui nini.
Eh.
Unajua hadi mimi inanipea stress. But wacha tu tukue na imani, si ndio?
Mm.
Tukue na imani, unajua ukiwa na imani, ukiwa na imani huwezi
Huku kuna njia kweli?
kuangalia tu hawa kama kumtafuta tu. Tuone kama tunaweza mpata. Hii ni siku ya pili tukikuja huku, si ndio?
Eh, huko hapana. Sasa.
Kuja tu.
Tuone hata kama kuna njia. Tuzunguke tu tuone. Naona ni kama kuna njia inapita hivi. Ama
Twende hivyo.
eh. Hivi. Ni shamba ama ni msituni au ni
Sasa hii ni shamba. Huku mpaka kuna majani.
nipatie hii njia.
We, hiyo story ya mama kurepiwa. Ai. Hadi wakaita 999. Sasa ni kumaanisha tunaweza sasa shida ni
Sasa unakumbuka hii miti? Ama si hii?
Si ni huku ndo tulikuja last.
Si eh. Hii ndio ile miti yenye Malik alikuja, mtu alidisappear hapa.
Ni hapa kweli?
Aliappear. Mwenye alikuwa namuona.
Uko sure?
Ni hapa. Ni hapa.
Ona nikuulize pale penye tulipata bag na uniform.
I think ni huku mbele.
Huyo kijana, huyo mama mwenye anasema, lakini huyo mama ni mzuri kama anaweza tu kutuambia.
Mm. Ah, sasa si ni hapo mali kulikuwa na uniform.
Ndio hapa, ndio hii, ndio hii. Hadi hizo uniform bado ziko.
Eh, ndio hizo. Eh.
Uniform bado ziko. Uniform bado ziko.
Ni hapa. Ni hapa.
Hebu sikiza. Sikia. Cameraman.
Walai ndio hawa, ndio hawa. Walai ndio hawa. Cameraman, hebu kuja. Come, come, come. Guys, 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 ndio hawa, ndio hawa. Guys, sijui kama unaona. Hadi wamevaa black na ni watatu. Hey.
Wanaonekana?
Hey, ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Unajua wajui tunako. Walai ndio hawa. Alafu ni ile place yenye walikuwa nani aliapia hii. Kuja, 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 kuja tuende. Ndio hawa walai, ndio hawa. Ndio. Cameraman, cameraman, kuja bwana.
Naona
Ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Ndio hawa walai. Ndio hawa. Walai ndio hawa.
Wala ndio.
Ndio hawa. Ndio hawa, walai ndio hawa. Ndio hawa. Alafu hawa ndio ule mtoto wako, ndio ule mtoto wako.
Eh, si unaona ndio ule mtoto wangu pale.
Eh.
Sasa huo ni mtoto wangu ako pale, nimwende? Eh?
Sasa unawezaje ndio mtoto? Angalia venye wanafanya. Bas, Malik ndio ule, Malik ndio ule. Cameraman, cameraman.
Oh, ndio hiyo viatu yake.
Cameraman. Hi hi. Alafu umemlalisha chini.
Namfunika nguo ya black.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Audu vile Mr. Raji.
Hebu nini? Hebu enda tu.
Audu vile niende mtoto.
Mwambie akupe mtoto.
Mimi nitaanzaje? Mimi naogopa.
Shindwe.
Audu billahi minash rajim.
Eh, eh. Hawa.
Nipeni mtoto wangu.
Hawa enda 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 mwambie akupe mtoto.
Nipeni mtoto wangu.
Nini naendelea hapa?
Nipeni mtoto wangu.
Ndio Malik, ndio Malik, ndio Malik.
Nipe mtoto wangu.
Haya.
Mtoto gani? Mtoto gani?
Ah, ndio huyo, ndio mama Malik.
Si ndio mama Malik?
Mtoto gani?
Ndio mama Malik.
Eh.
Kai.
Nipe mama Malik.
Mtoto gani?
Ndio mtoto wangu, simnipe.
Mtoto gani?
Haya, ndio mamake walai.
Mtoto gani nakuja kuchukua hapa?
Ndio ni huyu ni mamake.
Mwana usake.
Ni huyu, ndio huyu walai ni yeye.
Chukua mtoto.
Manga mkaribu mtoto gani?
Alafu anakaa Sumeya.
Ndio mtoto wangu. Eh.
Sumeya ni bibi ya kijana yangu.
Ah, Sumeya hizi olewa, Sumeya hizi olewa na Malik. Malik bwanake ndio huyu hapa. Tafadhali mtupe tu mtoto na kijana tuende.
Malik alifanya makosa kubwa sana.
Okay, tunajua alifanya makosa lakini muachilie tu.
Malik alifanya makosa kubwa sana. Malik alifanya makosa.
Hawa sasa hapa utafanyaje? Ona,
Malik angekuwa hapa.
Wewe hutaki nichukue mtoto wangu kwa nini?
Malik,
Wewe unaniambia
ngoja kwanza.
Malik,
Ngoja.
nisimuende alafu mimi nataka kuendea mtoto wangu.
Malik, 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 Malik amefanya makosa kubwa sana.
Lakini ona, acheni Malik ni mtu innocent. Acheni tuna yeye.
Ni wetu.
Mwache tu.
Ni wetu.
Hawezi wacha, hawezi wacha.
Ni wetu. Ni wetu.
Malik anaenda kutoa siri yangu yote nje. Malik akakuwa mapo wengine. Angekuja hapa Malik. Malik mwenyewe naenda kutoa siri yetu nje. Yeye ni mtu yetu sasa, hawezi toka hapa. Lakini Malik nataka kuolewa na Sumeya hapa.
Sasa mbona mna force Malik?
Malik taolewa
Umejua Malik, umejua ufanye vizuri. Mbona unataka kuingiza kijana wako kwa hii maneno?
kijana yangu
Hata saa ingine washamuingiza, mbona wamefunika na hii nini ya black hii?
tayari.
Ni wetu.
Kijana yangu mimi nimesema yeye asitoe siri yangu. Napeleka kwa nyumba ya Hawa, natoa siri yangu. Imekuwa aongei sasa. Nasikia ndio,
Sasa ongei, si wewe ndio umemfanya siongee.
Eh, yeye ndo alifanya asiongee.
kwa nini natoa siri yangu?
Na hata huyo Shaka alisema mama yake amemchukua na ni ukweli, ndio huyu mama yake ndo
Ametoa siri yangu nje,
Si ndio?
amemchukua.
Alafu hapa tu ndio ile place yenye ule
ametoa siri yangu nje,
Eh, ni hapa hapa eh.
aliapia hivi. Simu
ametoa siri.
Ni hapa kwa hii bibi.
achilieni huyu kijana nini? Achilieni huyu kijana na mtoto.
Nipeni mtoto wangu.
Yeye ni yetu sasa, hawezi toka hapa.
Nipeni. Ni wetu.
Nataka kuolewa na Sumeya, na yeye anakuwa mtu kama mimi sasa kutoka leo.
Eh, hawa tutafanya.
Malik
Nataka kumfanya mchawi.
Hawatafanya. Usifanyie, usiona, usijaribu kufanyia huyu kijana. Achana naye, achana naye, achana naye, usijaribu kumshika.
hawezi, wacha kusumbua. Hebu toka,
Chukua mtoto.
Ona, tokeni hapa.
tokeni.
Ona.
Malik ni wangu
Hakuna venye, hakuna mwezi fanyia huyu kijana hivi. Wewe ni mama mzazi lakini ufanyi poa.
tayari, amekuwa yangu.
Nipeni mtoto wangu peke yake. Nipeni mtoto.
Basi pia huyu mtoto wake. Hawachukua mtoto.
Mtoto huyu nataka kutoa Siku 6 ni kule damu ya hii mtoto. Hakuna kutoka hapa mtoto.
Nipeni tu mtoto wangu tafadhali.
Hawa unasikia?
Mtoto baada siku 6.
Ati bado siku 6 wachukue wa sacrifice mtoto.
Imebaki siku 6.
Nataka kutoa mtoto wangu kafara, nisaidie Kisaka.
Kunywe damu. Kunywe damu. Kunywe damu.
Nisaidie.
Damu.
Mtoto wangu huyu.
Damu. Baada siku 6.
Hawa mimi naogopa. Wewe chukua mtoto ndio huyu.
Malik amekuwa yango. Malik amekuwa yango, hawezi kuwa wenyu.
Damu! Acha nichukue mtoto.
Chukua mtoto yako.
Guys, mkiangalia mnaona mtoto ako hapa hivi.
Chukua mtoto yako.
Chukua mtoto wa watu ende kama ni hivyo.
Chukua mtoto.
Kai!
Chukua mtoto yako. Chukua mtoto.
Mtoto wamefanya mawe. Wamefanya mtoto wangu mawe. Wamefanya mtoto wangu mawe.
Yaani mmefanyaje mtoto?
Wamefanya mtoto wangu mawe.
Chukua mtoto yako.
Mtoto wangu ndio hii.
Chukua mtoto yako.
Ndio hii.
Chukua mtoto yako.
Mtoto Karia.
Wanini numbe.
Mtoto wangu.
Kai.
Sasa Malik.
Sasa tutafanya.
Mbona mnafanya mtoto? Maona venye mmegeuza mtoto, sasa mnageuza mtoto akuwe mawe kwani?
Sisi nakosa namna gani? Simama nachukua mtoto yake. Simama nachukua mtoto yake.
Sio, hisi ni mawe.
Mtoto mwenyewe mimi nataka uwe. Hebu tokeni hapa.
Wani numbe.
Tokeni.